Oh yes, God bless you. Leo nitakufundisha madhara ya kanisa kukosa nguvu za Mungu. Kiingereza ningeweza kusema negative impact, lakini Kiswahili ningeweza kusema madhara ya kanisa kupoteza na kukosa nguvu za Mungu. Kuna hasara nyingi sana na kuna madhara mengi sana. Moja ni watu kupoteza imani na Mungu. Madhabahu inapokosa nguvu za Mungu, ama kanisa linapokosa nguvu za Mungu, watu wanapoacha kuona matendo makuu ya Mungu, wanaanza kupoteza imani na uwepo wa Mungu. Wanaacha hata kumwogopa Mungu. Inafikia hatua leo mtu anamuogopa mganga wa kienyeji kuliko kumwogopa mchungaji. Hii ni kwa sababu waganga wengi wanajikuta wanabobea kwenye nguvu za kichawi hadi wanakuwa na impact. Wachungaji wanaacha kubobea kwenye nguvu za Mungu, wanakosa impact. Leo hii utakuta kuna kesi nyingi tu zinawashinda wachungaji wengi tu, alafu waganga wanaweza. Hadi watu wanampangia Mungu sasa, hichi kwa Mungu kinawezekanika, hichi hakiwezekaniki. Utasikia Mungu labda wa enzi za kina Musa. Hii yote inasababishwa na watumishi wa Mungu kukubali madhabahu zao kupoteza nguvu ya Mungu. Inafikia hatua waumini wanaacha kuamini kwenye Mungu, wanaanza kuamini kwenye uganga. Ukija kuchunguza, watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Watu wanapenda kuwalaumu, lakini wengi wao walishai kujaribu kwa watumishi wa Mungu vikashindikanika. Halafu waganga wataweza. Hivi wewe mchungaji sasa utamwambia nini mtu ambaye ulijaribu kumuombea ukashindwa, halafu mganga akaweza? Yote kwa sababu madhabahu yako imekosa nguvu ya Mungu. Hasara ya pili ni watumishi wa Mungu kuanza kuongea uongo. Bwana amenionyesha, Bwana amenionyesha. Kuna wengine hata hawajaonyeshwa. Wapo ambao Mungu anawaonyesha. Kuna wengine hata hawajaonyeshwa. Madhabahu haina nguvu ya Mungu, anaanza kuongea uongo. Kitu hichi kinapoteza imani, watu wanapoteza imani na Mungu kwa sababu ya vituko vinavyofanywa na watumishi wa Mungu vinavyosababisha madhabahu ya Mungu inashindwa kutoa solution hata kidogo ya matatizo ya watu. Watu wengi wanakuja kanisani ni kwa ajili ya wana shida tu, wanataka matatizo yao waje wayatue madhabahuni. Sasa madhabahu yako inashindwa kutua matatizo ya watu, bali inawaongezea watu matatizo. Siko hapa kusifia waganga wa kienyeji, hapana. Niko hapa kuongea ukweli baadhi ya madhabahu zilizopoteza nguvu ya Mungu na matokeo yake ni nini kwenye jamii. Watumishi hao wanatakiwa wajitafakari, waweze kutengeneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Madhara haya ni mengi. Namba 3 ni mtumishi wa Mungu kuanza kuwakandia watumishi wengine. Moja kati ya dalili ya madhabahu iliyopoteza nguvu ya Mungu ni mchungaji wake kuanza kuponda wachungaji wengine. Muumini anapokuja kanisani kwako haji kwa lengo la kusikiliza wewe ukimponda mchungaji mwingine. Anataka asikilize habari za wokovu. Anakuja pale mtu ana kansa, anataka apone kansa. Wewe unashika maiki unaanza kuponda wachungaji wengine. Mtu anakuja pale anataka kazi, anataka, ana vyeti na nini, anataka aende kwenye interview, anataka umuombee akapasi kwenye interview. Watu wanaenda kwa waganga wanapewa ilizi wanapasi kwenye interview. Yeye haendi kwa waganga, anakuja kanisani. Wewe baada ya kumuombea kwa imani, kwa nguvu ya madhabahu, unaanza kuponda wachungaji wengine. Mtu anaanza, oh, huduma ya kinabii ni uongo. Wewe ni nani ya kuifuta huduma ya kinabii? Mungu mwenyewe kwenye Biblia alisema hatofanya jambo lolote kwenye nchi mpaka atakapoongea na manabii wake. Ukiona kuna kitu cha uongo, basi kuna kitu cha ukweli kipo. Utasikia huduma ya kimitume ni uongo. Wewe ni nani kusema huduma ya kimitume ni uongo? Siku hizi hamna maono. Wao walishajaribu kuona yakashindikanika. Utakuta mchungaji anajaribu kuona, anajaribu kuangalia, naye atabiri, anashindwa. Akishindwa anaacha kutafuta maarifa, Anaanza kupondea tu, manabii ni waongo. Kisa yeye amejaribu, ameshindwa. Biblia yenyewe ilisema wazee watakuwa wanaota ndoto, vijana wataona maono, watatabiri. Sasa wewe ushakuwa mzee na unalazimisha naye uanze kutabiri. Mwisho wa siku unashindwa, unaanza kuwaaminisha waumini wako uongo. Huduma ya kinabii ni uongo. Hapana. Unaanza kuambia tu uongo. Maji ya upako ni uongo. Yesu mwenyewe aliwahi kutumia maji kuwaponya watu. Aliwahi kubatizwa kupitia maji. Aliwahi kumwambia mmoja kati ya watu wenye shida waende kwenye mto Jordan. Yesu mwenyewe aliwahi kuwaponya watu kupitia matope. Sembuse maji. Unaanza kuambia watu vitambaa ni uongo, vitambaa ni uongo. Yesu mwenyewe aliwahi kushikwa pindo la nguo yake, pindo la vazi yake. Sasa pindo la vazi ni nini? Si kitambaa. Unaanza kuambia watu meza ya Bwana, damu ya Yesu ni uongo. Yesu kabla hajaondoka duniani aliweza kuketi na wanafunzi wake akawaambia wawe wanakula mwili wake na damu yake. Ndio mpaka leo kuna meza ya Bwana, misa takatifu ya meza ya Bwana. Wewe kisa umepoteza nguvu za Mungu, unaanza kuwahubiria watu uongo. Hakuna cha meza ya Bwana hapa. Hakuna mafuta, mafuta ni uongo. Wewe nani wa kusema mafuta ni uongo? Wafalme wote unaowajua kwenye Biblia walikuwa wanapakwa mafuta na watumishi wa Mungu. King David alipakwa mafuta, watu wengi walipakwa mafuta. Mbona wewe unajiita mpakwa mafuta wa Bwana, alafu unawaambia waumini wako eti mafuta ya upako ni uongo? Kweli unaweza kokote kunapokuwa kuna kitu original, vitu feki vipo, lakini tafuta nguvu ya Mungu, acha kuponda tu. Waumini wako wanakuja kanisani wanataka kupona matatizo yao, hawataki kusikia wewe majungu unayoanza. Makanisa mengi wanapoteza nguvu ya Mungu kwa sababu wachungaji wao wanabezi kwenye majungu na kuponda wachungaji wengine. Wanasahau kusababisha nguvu kwenye madhabahu yao, ambayo hiyo nguvu itatatua shida za watu wanaokuja kwenye madhabahu ile. Sasa utamwambia nini mganga? Wewe mtu alitaka akafanya interview akaja kwako, ukamwombea akafeli, akaenda kwa mganga akapewa eliza akasucceed, akafaulu. Huyo mtu unafikiria utamwambia nini? Kwa sababu kazi ya mtu inapimwa na matokeo yake. God bless you. Watumishi wa Mungu, tubadilike, tujikite kwenye kuzipatia nguvu madhabahu zetu, maisha ya utakatifu, kufunga, kusali, kutafuta uso wa Mungu, ili watu wanapokuja kwenye hizi madhabahu waondoke na majibu. Sio watu wanakuwa ushuhuda mbovu, mganga anaweza, wewe unashindwa. Aibu kubwa hii.